Swali alayhi.
Ilipotimia swai miezi miwili, mimba ya Mtume baada nyingi kauli.
Sallallahu alayhi.
Zilo hitilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Allahumma swali wa sallim alayhi.
Baba wa Mtume amekufa nchi ya Madina, huyo mtukufu Abdillahi ni lake jina.
Sallallahu alayhi.
Hakuwa mkubwa, amekufa angali kijana, kabla ya kuzawa mwanawe tumwa hatima.
Allahumma swali wa sallim alayhi.
Yalipomfika Abdillahi maradhi yake, alipita kwao kwa wajomba wa baba yake.
Sallallahu alayhi.
Ni Bani Adiji na Jari taifa lake, kulomhusu kikeni babuye Hashima.
Allahumma swali wa sallim alayhi.
Alikaa hapo kwa muda wa mwezi mmoja, na hali mgonjwa maradhi yamemwegama.
Sallallahu alayhi.
Wakashughulika kumuguza kwake kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma.
Allahumma swali wa sallim alayhi.
Ilipotimia miezi 9 ya kuandama juu ya ukweli wa maneno ya Maulana.
Sallallahu alayhi.
Wamethibitisha kwa wote zao kalima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Allahumma swali wa sallim alayhi.
Zikakurubia zama zake za kutokana kwa kiu ambayo ilokuwa imesonga sana.
Sallallahu alayhi.
Nayo kutokuwa dini kweli moto hapana, sasa atazao mwenye haki dunia nzima.
Allahumma swali wa sallim alayhi.
Walimjilia siku hiyo ya kuzaa kwake mama wa Mtume, jamii ya wanawake.
Sallallahu alayhi.
Mwana Mariamu na Asia na wenzi wake, mauruaini wametoka peponi wema.
Allahumma swali wa sallim alayhi.
Ukamchukua uchungu mwana Amina, pasina taabu kamzaa wetu Saidina.
Sallallahu alayhi.
Ikatoa anga nuru yake Bwana wa mabwana, ikashangaza jamii dunia nzima.
Allahumma swali wa sallim alayhi.